Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Asante sana kwa kuendelea kututazama, na kile ambacho ninakuomba mpenzi mtazamaji ni kuwa endapo wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Kwa wale wote ambao mnazidi kutusapoti, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Baada ya kuweza kuwasilisha zaidi ya kesi 27 kwenye mahakama za hapa nchini chini ya wiki mbili, kujaribu kuzuia mswada wa kumuondoa mamlakani usije ukaendelea, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kupata afueni baada ya benchi la majaji watatu ambao waliweza kuteuliwa na jaji mkuu hapa nchini Martha Koome kuamua kumsikiliza Rigathi Gachagua na kutoa lile ombi ambalo Gachagua alikuwa anaomba kwamba mahakama iweze kutoa uamuzi wa kuzuia bunge la seneti lisije likaendelea mbele na mswada wa kumuondoa mamlakani. Sote tunakumbuka kwamba wiki iliyopita Gachagua aliweza kufikisha kesi kwenye bunge, yani kwenye mahakama ya High Court, kisha akaweza kumuomba jaji wa High Court mwenye anaitwa Lawrence Mugambi awasilishe kesi yake ama faili ya kesi yake kwenye mahakama kuu, kwenye meza ya Chief Justice Martha Koome, ili Martha Koome aweze kuchagua benchi la majaji watatu kusikiliza kesi ya Gachagua, kwa sababu mawakili wa Gachagua wakiongozwa na Paul Muite waliweza kusema kwamba ile kesi ya Gachagua ni kubwa, haiwezi kasikilizwa na jaji mmoja. Kwa hivyo Martha Koome akaweza kumsikiliza Gachagua jinsi ambavyo alikuwa anataka, na hivyo basi akachagua benchi la majaji watatu, na benchi hilo la majaji watatu lilikuwa linaongozwa naye Eric Ogola, Frida Mugambi na Anthony Mrima. Hawa majaji watatu ndio wameweza kumsikiliza naibu rais Rigathi Gachagua na wameamua kumpea conservatory order ya kusimamisha bunge la seneti lisije likaendelea mbele na mswada wa kumuondoa mamlakani. So hatujui endapo bunge la seneti litaweza kusikiliza hayo na waweze kusimamisha mchakato wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Because katika uamuzi ambao utatolewa mahakamani siku ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2024, mwanahabari wetu mwenye anaitwa Cyprian Isnyakundi, mwenye huwa anapata confidential information, ameweza kuchapisha kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba High Court Judges Eric Ogola, Frida Mugambi and Anthony Mrima have granted Deputy President Rigathi Gachagua's request to halt the Senate impeachment trial. The final ruling is expected tomorrow morning. So, huu ndio uamuzi ambao utasomwa kutoka mahakamani na benchi la majaji watatu wakiongozwa na Eric Ogola, Frida Mugambi na Anthony Mrima, wakisema kwamba ile kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa ama ule mswada ambao ulikuwa umewasilishwa kwenye bunge la seneti kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani uweze kusimamishwa. Je, ni sababu gani hizi ambazo ziliweza kufanya Rigathi Gachagua akaweza kumuomba Jaji Mkuu Martha Koome kuchagua benchi la majaji watatu kusikiliza hiyo kesi yake? Hilo ndilo naomba tuweze kuangazia, lakini kabla ya hapo tu acha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu Endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Kisha fanya hivyo, utakuwa umechangia ili kituo ama hichi kituo kiendelee, ili hichi kituo kiendelee kukaa kikubwa, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tufike 100,000 subscribers ili na sisi tupate privilege 1 2 3. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua kumwomba Jaji Mkuu Martha Koome kuteua benchi la majaji watatu kusikiliza kesi yake ni kwa sababu Rigathi Gachagua anasema kwamba zoezi la kukusanya maoni kutoka kwa wananchi halikuweza kufanyika kwa haki na huru, uwazi. Gachagua aliweza kusema kwamba of course lile zoezi liliweza kufanyika ndio, lakini yale maoni ambayo wananchi waliweza kuyatoa kwenye ground hayakuweza kutiliwa maanani. Mfano, asilimia kubwa ya wananchi iliweza kusema kwamba William Ruto kama anaenda, yani Rigathi Gachagua kama anaenda, William Ruto vile vile aweza kwenda. Asilimia kubwa ya wananchi iliweza kusema hivyo. Asilimia nyingine ikaweza kusema kwamba Rigathi Gachagua's impeachment is not the first priority. First priority ambayo Wakenya wanataka kusikiliza ni upuzi wa Adani umeweza kuondolewa hapa nchini. Upuzi wa Social Health Insurance Fund ambao umeweza kuletwa na Rais William Ruto umeweza kuondolewa hapa nchini. Upuzi wa housing levy umeweza kusimamishwa. Wakenya wanakatwa pesa za kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Wakenya wanataka kusikia miswada kama vile kuongeza ushuru imeweza kufutiliwa mbali. Wakenya walikuwa wanauliza hivi, kipindi ambapo walikuwa wanapitisha Adani iweze kununua uwanja wa ndege, iweze kununua Kenya Power, Ketraco, hawakuweza kukusanya maoni kutoka kwa wananchi. Mbona kipindi ambapo wameweza kukosana kisiasa na Rigathi Gachagua ndio wanakuja kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, wakitaka wananchi waweze kuingilia kati wakatishe ndoa ya William Ruto na Rigathi Gachagua? So Wakenya wengi wakasema hivi, huu si wakati wa kupiga siasa. Kama Rigathi Gachagua anaenda, William Ruto naye aweze kwenda vile vile. Katika ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa kwenye bunge la kitaifa, iliweza kuonyesha kwamba eti kwamba asilimia kubwa zaidi ya 70 ya wananchi waliweza kusema kwamba Gachagua aende nyumbani. So Gachagua anauliza hivi, yale maoni ya Wakenya ambayo yalikuwa yanasema kwamba William Ruto na yeye aende, yalienda wapi? Yalienda wapi? Hicho ndicho Gachagua anauliza. Namba 2, Rigathi Gachagua anasema hivi, wabunge ambao wanataka Rigathi Gachagua waweze kuenda nyumbani sio hao walikuwa wanapaswa kuweza kukusanya maoni kutoka kwa wananchi, kwa sababu hayo maoni ambayo walikuwa ama hilo zoezi ambalo walikuwa wanaendeleza la kukusanya maoni kutoka kwa wananchi ni haramu, kwa sababu mawakili wa Rigathi Gachagua wakiongozwa na Paul Muite wanasema hivi, just imagine hawa wabunge ndio wanasema tu kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, na hao wabunge ndio wameshika files za kwenda kujaza eti kwamba Gachagua aende nyumbani. Si hiyo ni kumaanisha wataenda wapite watafute wale watu ambao wanasema kwamba Gachagua aende nyumbani peke yake waweze kujaza. Gachagua anasema kwamba kama ni zoezi la kukusanya maoni lingekusanywa na IEBC, yani an independent board iweze kukusanya maoni na wala sio wabunge ambao wanaegemea upande mmoja. Namba 3, majaji, okay, mawakili hao wa Rigathi Gachagua walikuwa wanaomba kwamba kesi ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani iweze kusimamishwa kwa sababu wabunge waliweza kuenda nje ya mswada ambao uliweza kuwasilishwa kule bungeni. Walienda nje kivipi? Mfano, Gachagua anasema kwamba katika mashtaka ambayo wabunge waliweza kumfungulia ama makosa ambayo wabunge waliweza kumwekea, wabunge walienda nje ya yale ambayo walikuwa wanapaswa kujadili. Mfano, walikuwa wanapaswa kuweza kujadili jinsi ambavyo Gachagua ameweza kupora pesa 5.2 bilioni, jinsi ambavyo wabunge waliweza kusema, lakini wabunge wakaenda nje, wakaenda kudiscuss mambo na mali ambayo ndugu ya Gachagua aliweza kuyaacha. Wakaenda kudiscuss jinsi ambavyo Gachagua ameweza kuwanyang'anya watoto wa ndugu yake Nderitu Gachagua mahoteli. Gachagua vile vile anasema kwamba wabunge walienda wakazungumza mambo mengine bila ya kuweza kuwasilisha ushahidi, kama vile waliweza kusema kwamba mawakili wa Rigathi Gachagua waliweza kusema kwamba kule bungeni wabunge waliweza kumlaumu Gachagua eti kwamba aliweza kumtusi women rep wa Baringo mwenye anaitwa Chematia eti kwamba yeye ni malaya, bila ya kuleta kanda ambayo inaonyesha kwamba Gachagua aliweza kumtusi. So wakaomba kwamba huo mchakato wa kuendelea kudiscuss kwamba Gachagua aweza kuondolewa mamlakani usimamishwe kwa sababu hakuna ushahidi, kwa sababu wabunge vile vile waliweza kuenda nje ya yale ambayo walikuwa wanapaswa kujadili. Lakini vile vile, wapenzi watazamaji, licha kwamba Cyprian Isi Nyakundi anatuambia kwamba bunge, mahakama ya yenye inaongozwa na majaji watatu, benchi la majaji watatu ambao waliweza kuchaguliwa na Martha Koome wameweza kumpea Rigathi Gachagua conservatory order ya kusimamisha impeachment motion isije kaendelea mbele. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Jumatatu tarehe 14 Oktoba mwaka 2024, Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi aliweza kusema kwamba uamuzi wowote ambao utatoka mahakamani hautaweza kuzuia impeachment motion ya Rigathi Gachagua isije kasonga mbele.
And the judiciary compel any action to be undertaken by Parliament. I rule any injunction interfering with the work of Parliament has no effect on Parliament in exercise of its constitutional functions. Such court orders have no effect on the National Assembly or the Senate or any of their committees, respectively. In the unlikely event of any such orders, Parliament and its committees shall proceed unabated, unfettered and unhindered, as may be directed by the respective Speaker of Parliament. Now, the question of the effect, if any, of the court orders injuncting the Senate from conducting any business is well settled.
Wazo lako ni lipi, wapenzi watazamaji? Je, Gachagua atapenya au hataweza kupenya? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Please continue subscribing. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Zidi kushare content zetu kuelekea kwa group 1 2 3 ili tuendelee kugrow. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awalinde. Mwenyezi Mungu awamiminie baraka tele. Bye bye.